Ninafahamu kupitia chuo hiki tumeweza kuzalisha wahitimu wengi ambao wamekuwa wa manufaa makubwa sana kwa nchi ya Tanzania, lakini pia nje ya Tanzania. Elimu yetu tunayoitoa sasa nchini ni elimu ambayo inamfanya Mtanzania aweze kuwa wa maana, awe useful ndani ya nchi, lakini pia aweze kutoa utaalamu wake nje ya mipaka ya Tanzania. Na ninajua elimu inayotolewa Chuo Kikuu Huria cha Tanzania ni elimu ambayo imevuka mipaka. Kama ambavyo rais wa kongamano hili wa convocation alisema, tuna wahitimu kutoka sehemu mbalimbali za ulimwengu. Kwa hiyo elimu mnayoitoa sio tu imenufaisha nchi yetu, bali imenufaisha dunia. Kwa hiyo OUT, hongereni sana. Wizara yetu ya Elimu, Sayansi na Teknolojia ina jina refu, Elimu, Sayansi na Teknolojia, na ni sisi wa vyuo kupitia chuo chetu pia tunahitaji kuhakikisha kwamba tunazalisha sayansi pia na teknolojia. Tunatamani kuona wataalamu wengi, wavumbuzi wengi wanatoka katika chuo chetu, na hapo tutakuwa tumetendea haki jina la wizara hii, sababu ni elimu, sayansi na teknolojia. Kwa hiyo tunawashukuru sana OUT, na wizara hii imeendelea kufanya kazi kwa karibu na chuo hiki kuhakikisha kwamba malengo ya chuo hiki yanatimia. Kama tulivyosikia awali, mwaka huu 2024 tunakwenda kutimiza miaka 30 toka chuo hiki kianze shughuli zake za elimu, utafiti na ushauri kwa jamii. Wizara yetu kwa kweli tunajivunia sana uwepo wa chuo hiki kwa kuwa umesogeza huduma za elimu ya juu katika mikoa yote ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na nje ya nchi pia. Makofi kwetu jamani. Kama mtakumbuka, tumepitia sera ya elimu, na sera yetu ya elimu inaelekeza kuwepo na elimu iliyo nyumbufu, elimu flexible. Kwa hiyo ninaamini kupitia uzoefu wa Chuo Kikuu Huria cha Tanzania tutajifunza namna gani, kwa sababu nyinyi ni wazoefu wa kufanya elimu nyumbufu, tutajifunza namna gani kama nchi kufanya elimu iwe nyumbufu kuanzia hata kwenye ngazi hizi za chini. Kwa hiyo tunategemea sana uzoefu wa OUT katika kuelekeza na kutoa ushauri kwa wizara namna ambavyo tutakwenda kutekeleza elimu ambayo ni nyumbufu katika ngazi mbalimbali. Hapa Kigoma, kituo hiki kinatoa huduma kwa wananchi wa mkoa wa Kigoma pamoja na nchi za jirani. Wizara yetu itaendelea kufanya kazi kwa karibu sana na chuo hiki katika miradi mbalimbali ya kimkakati. Sote tunakumbuka hivi karibuni chuo hiki kimekuwa miongoni mwa taasisi 22 hapa nchini ambazo zinatekeleza mradi wa HEET, mradi wa mageuzi katika elimu ya juu kwa ajili ya kuboresha uchumi wa nchi. Mradi huu unalenga kuimarisha mitaala, miundombinu na kujenga uwezo wa wahadhiri katika taasisi zetu za elimu ya juu nchini. Kwa upande wa chuo hiki cha Chuo Kikuu Huria cha Tanzania, mradi wa HEET umejielekeza katika ujenzi wa maabara za sayansi katika kanda 7 za nchi yetu, ambapo maabara hiyo itajengwa hapa mkoani Kigoma. Kwa hiyo hii itakuwa ni fursa pekee kwa wanafunzi na wananchi wa mkoa wa Kigoma kupata huduma za maabara ya sayansi kupitia chuo hiki kikuu huria. Niendelee kuwaomba viongozi wa mkoa wa Kigoma, nafurahi mkuu wa mkoa tunaye hapa. Tuendelee kufanya uratibu wa karibu sana na usimamizi wa ujenzi wa maabara hii ili ikamilike kwa wakati na wananchi wa Kigoma na maeneo ya jirani waweze kunufaika na jitihada za serikali yao kuwasogezea huduma karibu. Kupitia pia mradi huu wa HEET, Chuo Kikuu Huria kimeendesha programu maalum ya maandalizi, yaani foundational program, kwa wasichana wanaoishi katika mazingira magumu waliokosa fursa za moja kwa moja kujiunga na elimu ya juu katika michepuo ya sayansi.
Nafurahi kusikia kwamba idadi hiyo imeongezeka na hata idadi ya wahitimu katika chuo hiki wanatokana pia na uwepo wa programu hii ambayo imewawezesha sasa wanasayansi wengi kusoma na kutimiza njozi zao katika michepuo ya sayansi. Kupitia programu hii takriban tayari wasichana 200 wanaotoka katika mazingira magumu na maeneo ya pembezoni wameweza kupata ufadhili na kusoma na kuhitimu katika maeneo ambayo walikuwa wanatamani wabobee. Niendelee kuhimiza wasichana wote wenye sifa za kujiunga na programu hii ambayo inagharamiwa na serikali kwa 100% ikiwepo kulipiwa nauli za kufika vituoni, posho za kujikimu, waweze kuchangamkia fursa hii adimu. Nchi yetu inahitaji kujenga viwanda ambao vitatokana na wanasayansi ambao wanaleta bunifu mbalimbali katika masuala ya viwanda. Kwa hiyo hawa ambao wanasikia ujumbe huu wachangamkie fursa hii, ni fursa adhimu, na tunaamini serikali yetu imejipanga kuongeza fursa za kielimu. Kwa hii ni namna mojawapo ya kuhamasisha wakina mama, wasichana kuingia katika sekta ya sayansi.